Tayari tumeshatenga kiasi cha shilingi bilioni 39 kutekeleza miradi mikubwa miwili ya bandari za Kemondo Bay pamoja na Bukoba. Lakini pia kiasi kikubwa cha fedha kimeshatengwa kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya bandari ya kaskazini. Lakini pia kuboresha miundombinu ya bandari ya kusini ili iwe rafiki kwa ajili ya kuhudumia meli zote ambazo zitajengwa kwenye ukanda huu wa Ziwa Victoria. Napenda tu niwahakikishie umma kwamba tumejiandaa kuhakikisha kwamba meli itakapofanya launching, bandari iwe imeshaandaa miundombinu wezeshi ya kuhudumia hiyo meli. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Mamlaka imejipanga kuhakikisha kwamba meli hiyo inahudumiwa vile inavyohitajika.
Maboresho hayo itakuwa ni chachu sasa ya ongezeko la mzigo pamoja na kuongeza ufanisi katika kuhudumia wateja wanaotumia bandari hizi. Lakini pia kupitia maboresho hayo, kwa mfano Bukoba na Kemondo, itakuwa sasa ni chachu ya maandalizi sasa ya kuipokea meli mpya MV Mwanza, meli ya serikali ambayo sasa inaendelea na ujenzi unaendelea. Kwa hiyo sasa hizi bandari zitakapokwenda kurekebishwa, maana yake sasa meli itakapokuwa imeteremka, bandari hizi sasa ndio zitakwenda kuhudumia meli hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka katika eneo hilo. Tumevuka lengo kwa mwaka 21-22. Tumeweza kuhudumia abiria 1,511,764, ambalo ni ongezeko la asilimia 102, na tuliweza kuhudumia tani 2,240,446, ambao ni sawasawa na ongezeko la asilimia 31.46. Tulikuwa na lengo la kuhudumia meli 1450, lakini tulifanikiwa kuvuka lengo na kuhudumia meli 2224.